Kwingineko, viongozi katika sehemu mbalimbali nchini wamejitokeza kukashifu matamshi ya uchochezi yanayohusishwa na viongozi wa kisiasa. Wengi sasa wanawataka wabunge Johanna Ng'eno wa Emurua Dikirr na Oscar Sudi wa Kapsaret kuomba msamaha familia ya Rais Uhuru Kenyatta na wanawake kwa jumla. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wanaoegemea mrengo wa naibu rais William Ruto wamesema matamshi ya wawili hao sio msimamo wa naibu wa rais William Ruto. Ruth Sarmoi basi ana maelezo zaidi, lakini kama unafahamu mtazamaji, ni kwamba wengi wamefika na kukashifu matamshi ya uchochezi, na hata siku ya leo katika kaunti ya Taita Taveta, kinara wa ODM Raila Odinga amesema kwamba siasa haipaswi kuwa matusi. Kwa sasa tupate taarifa hiyo.
Viongozi katika kaunti ya Nakuru wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha Jubilee wameeleza kughadhabishwa kwao na matamshi ya viongozi hao, huku wakisema chama kinafaa kuchukua hatua za kinidhamu. Baraza la wazee wa jamii za Nakuru wamewataka viongozi hao wawili kukiri makosa yao na kuomba msamaha.
Lazima komiti yetu ya disciplinary ichukue hatua kali kwa kijana anaitwa Sudi, kijana ambaye hajui kuchunga mdomo, na si hati hajui kuchunga mdomo, ameongea miaka 2 hivyo na matusi kama hiyo, na mwenyewe mwenye huyo hiyo kijana hajamwambia unasema vibaya.
Sisi tumepeana siku 7 kama wazee. Vibuyu ziko, vibuyu 7 iko, na tutafanya vile tutafanya.
Mbali na hayo, baadhi ya wakazi wa Nakuru walielekea barabarani kuandamana kuwakashifu wabunge hao wawili.
Heshima. No, tunataka heshima.
Jijini Nairobi, hali ilikuwa kama hiyo ya Nakuru. Akina mama walijitokeza kutaka msamaha kutoka kwa viongozi hao. Kwa mujibu wa wanawake hao, huenda chuki na uchochezi vikasukuma Kenya katika machafuko.
Kuheshimu kwanza kiti chako ambacho umepewa kama mheshimiwa. Wacha mambo ya wamama kando. Piga siasa yako vitofauti.
Na katika kaunti ya Kiambu alikozaliwa Rais Kenyatta, wanawake walifanya maandamano zaidi kukemea ndimi za uchochezi, huku wakikashifu wabunge waliokosea heshima uheshimiwa.
Si hapana tusi wa mama. Wamama ni watu wa masaa watu.
Maandamano hayakuishia hapo. Viongozi wa Murang'a pia walijitokeza kulaani siasa za chuki na matusi, huku wakisema viongozi wanafaa kuendeleza maridhiano kati ya wananchi.
Tunasema tufuatilie uongozi wa humility. Watu waongoze wakijua hiyo kazi wamepewa na Mungu na wanaweza nyang'anywa anytime kama they don't respect others.
Hata hivyo, wandani wa naibu rais William Ruto wanadai kuwa wapinzani wamechukua fursa hii kumpiga vita vya kisiasa naibu rais, ilhali hahusiki moja kwa moja. Sasa wanaitaka NCIC kuwaadhibu Sudi na Ng'eno.
Na baada ya kuzungumza kulingana na uwazi wa akili zao na kulingana na katiba ilivyoambia kuna uhuru wa kuzungumza, badala ya wao kuandamwa na kuulizwa kwa nini mnafanya mambo haya, inaonekana kwamba wapinzani wa serikali wamepata mwanya na nafasi ya kuweza kukashifu kwa lugha ambayo haieleweki naibu wa rais.
Mbunge wa Kapseret naye amejiepusha na lawama akisema hakuna kosa alilotenda ila kwa kujieleza.